Habari za asubuhi, msikilizaji wa ZBC, karibu katika kipindi hiki cha habari za mawio. Leo ni siku ya Alhamis tarehe 21 mwezi wa 8 2025, sawa na mwezi 26 mfungo 6 11 mfungo 5 1447 mwaka wa Kiislamu. Mtayarishaji wako ni Aziza Hassan na mimi Jamila Mtumwa.
Mishai, mbona hima hima waenda wapi?
Mzee BJ, ndo naelekea dukani kununua mabati kwa ajili ya kuwezekea nyumba yako.
Sasa nisikilize, kichwa chako nakijua. Nyumba yangu haiwezeki na bati lolote, ili mradi bati. Nimeshafanya chaguo nsikie. Na chaguo langu ni mabati ya Bushan kutoka Ryan Mabati. Nukta. Sio niwezekee bati jepesi kama pazia hivi, wajua wa adha ni mshufani India kula ya na nusu. Maana yake mabati haya yametoka India na yana kilo 6.5. Santanali halala laukana aluminium.
We, hayo ni mabati hayo.
Haswa hadi mabati ya Bushan kutoka Ryan Mabati. Yana aluminium nyingi na sababishi kutu kama ya mengine haya. Nimemaliza.
Karibu Ryan Mabati ujipatie ofa maalum ya mabati bora na imara ya Bushan yenye mgongo mpana na mgongo mdogo, yana urefu wa futi 10 na upana futi 3, mgongo 12, ya rangi na ya kawaida. Fika kwenye ofisi zetu mpya zilizopo Raha Leo kwenye Mkunazi, kituo cha daladala, ujipatie Bushan Bati kutoka Ryan Mabati kwa bei ya jumla na rejareja kwa 18,000 kwa bati moja. Uhakika wa garantii ni miaka 10. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0777 577 777. Wote mnakaribishwa.
Bati mbati, ila mabati kutoka Rayani mbati zaidi.
Ni kweli.
Je, lugha ni tatizo kwako au umejifunza lugha kwa muda mrefu bila mafanikio? Zoe ndiyo suluhisho lako. Tunafundisha lugha zifuatazo: English course,
A wonderful place to learn languages.
Kiitaliano, Kifaransa,
Io mi chiamo Said. Je m'appelle Boba, je suis l'un des étudiants.
Kijerumani,
Guten Morgen, ich heiße Mariam.
Kispain,
Hola, he aprendido español en Instituto de Zoe.
Kipoland,
Cześć, nazywam się Suleiman, jestem nauczycielem
Kirusi, Kichina,
大家好，我叫李。
Kiarabu.
أنا مترجم في اللغة العربية.
Vile vile tunafundisha Kiswahili kwa watu wazima wasiojua kusoma wala kuandika na wageni. Zoe tunafundisha kozi ya kompyuta,
kozi za urembo, makeup, yaani upambaji, uchoraji wa piko na hina, ususi na urembo wa nywele.
Vile vile Zoe tunatoa kozi ya udereva wa gari na vyombo vya maringi mawili.
Tunapatikana Amani Bopari na Amani mkabala na uwanja wa New Amaan Complex. Skuli ya Haya Karia. Wasiliana nasi kwa namba za simu zifuatazo:
0672705353
au 0776330028. Chuo cha Zoe kimesajiliwa na VTA kwa urembo, utalii na kompyuta, elimu mbadala kwa lugha na mamlaka ya mawasiliano kwa udereva. Zoe Institute, connection to development.
Tunakianza kipindi chetu kwa taarifa yake Mwaji Kheri Kitwana.
Baraza la Manispaa Mjini limeifungia skuli binafsi ya maandalizi na msingi iitwayo Duchi iliyopo shehia ya Kilimahewa Bondeni kwa muda wa wiki moja na kuwataka wamiliki wa skuli hiyo kuifanyia matengenezo ili iwe katika mazingira mazuri kwa afya za walimu na wanafunzi. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya ukaguzi uliofanywa na maafisa afya na mazingira wa baraza hilo. Akifafanua zaidi, afisa afya wilaya ya Mjini Usi Omar Usi anaeleza.
Kwa ukaguzi wetu katika shehia ya Kilimahewa Bondeni tuligundua kuna kadhia ya kujaa kwa karo la vinyesi ambapo kuna wanafunzi wanasoma zaidi ya 150. Kwa hiyo katika kadhia hiyo, kama walinzi wa afya katika wilaya, hatua tulizochukua ni kuifungia skuli hiyo, kumpa mdhamini wa skuli kufanya matengenezo ndani ya wiki moja kwa lengo la kwamba kuhakikisha wanafunzi wanasoma katika mazingira mazuri. Hili linapelekea kupata afya kwa wanafunzi, walimu, lakini vile vile kwa majirani ambao wamezungukwa na skuli hiyo. Tutaendelea kufanya ukaguzi kwa skuli zote zilizobakia katika wilaya yetu ya Mjini.
Mlekwa Ali Mkanga ni sheha wa shehia ya Kilimahewa Bondeni, amewataka walimu kuhakikisha usalama wa wanafunzi kwa muda wote na kusikitishwa na hali walioikuta.
Funzo watoto wetu wadogo hawa wapepewa ulezi huu, wasomeshe mtoto apate arudi nyumbani salama usalimini, lakini sio kinyesi kama vile. Hawa watoto wadogo hawajui lolote, Hali kama ile mbaya ya kinyesi. Walimu tena wako wengi, kuna mwalimu wa usafi, kuna mwalimu wa nidhamu, lakini hakuna hatua yoyote.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, Moji Hairi Kitwana wa habari za Mawio.
Aliyekuwa akiishi kinyume na sheria apandishwa kizimbani. Mwamize Muhamedi ana taarifa zaidi.
Jeshi la uhamiaji mkoa wa Kusini Pemba limempandisha katika kizimba cha mahakama ya mkoa wa Kusini Pemba mshtakiwa Mahmad Kaif kwa kosa la kuwepo nchini kinyume cha sheria. Mbele ya hakimu wa Misusa Dun Makanjira, imeelezwa na mwendesha mashtaka mrakibu msaidizi Haji Masudi Mzee wa ofisi ya uhamiaji mkoani humo kwamba mshtakiwa huyo raia wa India amekamatwa katika uwanja wa ndege Pemba tarehe 17 Agosti 2025 alipokuwa anajitayarisha kupanda ndege kuelekea Unguja. Alibainika kuishi nchini isivyo halali kinyume na kifungu 47 mabano 1 mabano i na mabano 2 cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 marejeo ya mwaka 2023. Mshtakiwa huyo alikiri kosa na mahakama kumtia hatiani na kumhukumu kulipa faini ya shilingi 500,000 na akishindwa atumikie kifungo cha miaka 3 chuo cha mafunzo. Mshtakiwa alilipa faini ili kuepuka kwenda chuo cha mafunzo. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kusini Pemba, mimi ni Mwamize Muhammad wa habari za Mawio.
Uharibifu wa transfoma wa waathiri wakulima wa Bandamaji. Taarifa Mwanaisha Bakari inaeleza kwa kina.
Usemi wa mvunja nchi ni mwananchi na mjenga nchi ni mwananchi umethibiti baada ya watu wasiojulikana alfajiri ya jana kufanya uharibifu katika transfoma inayotumika kwenye bonde la umwagiliaji Bandamaji. Mawio amezungumza na mmoja kati ya wakulima katika bonde hilo, anaeleza alivyosikitishwa na kitendo hicho.
Ni mwathirika wa kwanza kwa sababu mradi huu tangu uanzishwe umetupatia manufaa kiasi fulani ya kutaka kutuondolea vikwazo vya maisha. Baada ya serikali kutufanyia juhudi ya kutukwamua kimaisha, wanatokezea wapinzani wachache wanataka kuturejesha nyuma kimaisha. Tunaiomba serikali vitu kama hivi itusaidie angalau udhibiti. Naona kama uharibifu unaanza.
Sheha wa Bandamaji Amechapa Juma amekiri kufanyika kwa uharibifu huo.
Mimi baada ya kupewa taarifa hiyo itabidi niwajulishe watu wa umeme. Nikapiga simu moja kwa moja ZECO. Sasa baada ya kuwapa hiyo taarifa, wao wakaja, tukaenda ile sehemu. Kwa kusema ukweli, tumekuta transformer kumbe haikuanguka, transformer imeshushwa na zilepo scraper za transformer wameifungua vile vya ndani vyote wakavitoa, wakabakia lile boksi tupu na baadhi ya vyuma vyuma tu. Kwa hiyo tumeumia sana wananchi wa Bandamaji, kwa sababu tumerudi nyuma mara tano zaidi.
Kufuatia hali hiyo, Mawio amezungumza na afisa uhusiano shirika la umeme Zanzibar ZECO, Hamisi Amemnubi, anaeleza hatua watakazozichukua.
Kwa tukio letu hili la leo ni miundombinu ambayo inamilikiwa na taasisi ya umwagiliaji katika eneo la Bandamaji, lakini tunachoweza kukisema kwa wananchi ni kuweza kutoa rai ya kuwa na ulinzi katika hayo maeneo, kwa sababu ni tukio hili takriban kwa mwezi huu tuseme ni la pili. Kwetu sisi jitihada ambayo tutasubiria hao wamiliki wa hilo eneo ni kuletea taarifa rasmi ili kuona kwamba tunawashauri vipi ili kuona kwamba huduma hiyo inarejea katika hali ya haraka. Ndicho ambacho tunaweza tukakisema kwa sasa, lakini tu kwamba hatutoweza kuwaacha mkono kwa sababu ni jambo ambalo linaweza likaleta tija kwa watu walio wengi katika suala hilo la umwagiliaji katika hilo eneo.
Nikiripoti kutoka Bandamaji, wilaya ya Kaskazini A, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Ajali ya gari ya jeruhi watu wawili Mkwajuni. Ridhwana Hamisi anaeleza zaidi.
Watu wawili jana ilibidi wawahishwe hospitali ya wilaya Kivunge kwa matibabu baada ya kupata ajali ya kugongwa na gari iliyotokea huko Mkwajuni, eneo la skuli, wilaya Kaskazini A. Daktari dhamana hospitali ya wilaya Kivunge, Dr. Haji Machano Haji, anaelezea namna walivyowapokea wapatwa na ajali hiyo.
Tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2025 majira ya saa 4 kamili asubuhi katika hospitali yetu ya wilaya ya Kivunge kitengo cha dharura tumepokea majeruhi wa ajali ambayo ilitokea maeneo ya Mkwajuni. Ajali hiyo ilihusisha gari pamoja na bodaboda. Majeruhi wa kwanza alikuwa anaitwa Mosi Hamdani Haji, miaka 22, ambaye alikuwa ni dereva wa bodaboda. Baada ya matibabu ya awali, majeruhi huyo alipelekwa hospitali ya KMKM kwa ajili ya matibabu zaidi. Majeruhi wa pili anaitwa Husna Ayubu Ali, miaka 20, amelazwa katika hospitali ya Kivunge kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja, kamishna msaidizi wa polisi Musa Ali Musa amethibitisha ajali hiyo.
Tarehe 20 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 3:30 asubuhi huko Mkwajuni katika wilaya ya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja katika barabara kuu ya Kinyasini Mkwajuni, gari namba Z 988 KB aina ya Toyota Alphard iliyokuwa ikiendeshwa na dereva Hamis Lima Hamis miaka 30 mkazi wa Chani ikitokea Gamba kuelekea Mkwajuni. Alipofika maeneo ya Mkwajuni skuli alimgonga mpanda pikipiki ambayo haijajulikana namba za usajili, kwani baada ya ajali pikipiki hiyo ilikimbizwa na kutoroshwa eneo la ajali, ikiendeshwa na dereva aitwaye Mosi Hamadi Haji miaka 22 mkazi wa Kibeni, alikuwa akitokea upande wa Gamba kuelekea Mkwajuni akiwa amempakia Husna Ayubu Ali mkazi wa Kibeni. Chanzo cha ajali ni kuendesha gari bila ya hadhari na uangalifu.
Kutoka Mkwajuni wilaya ya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja, Rizwana Hamis wa habari za Mawio.
Naye Siajabu Abdallah anakuja na taarifa ifuatayo.
Mpanda pikipiki yenye namba za usajili Z591 ME Omar Asama Kame ilibidi awahishwe hospitali ya wilaya Ijitimai kwa matibabu baada ya kupata ajali ya kuigonga gari yenye namba za usajili Z916 DQ route namba 205 Ndagaa mjini iliyokuwa ikiendeshwa na dereva Saidi Slimsimai mwenye umri wa miaka 50 mkazi wa Uzini iliyoegeshwa pembezoni mwa barabara. Mawio amezungumza na shuhuda wa tukio hilo na kueleza ilivyokuwa.
Wale vijana walikuwa wanatokea juu, wote wanafukuzana hao kutoka Mtofani huko. Sasa alipofika pale, ile gari tokea shamba na kuja zake huku, yule mmoja akawahi kupita yule mmoja yeye sasa alipoona kwamba korosi shamshinda akasimama wima hivi akachupa. Mmoja yeye ndio akagonga ile gari bwana, ile gari ndio katika kwa kwepa ile gari sasa ndio katika kagonga kwenye duka pale. Walikuwa wanafukuzana tu wale bila sababu yoyote basi.
Daktari dhamana wa hospitali ya wilaya Ijitimai Magharibi B Renyumba Joram Rogasila anaeleza walivyompokea mpatwa na ajali huyo.
19 mwezi wa 8 2025 saa 10:30 tulimpokea majeruhi Omari Asama kama miaka 19, mkazi wa Daraja Bovu. Inasadikika alihusika kwenye ajali ya barabarani. Kwa hiyo alikuwa na majeraha eneo la kichwani pamoja na michubuko na damu kutoka puani. Kwa hiyo alifanyiwa matibabu na kupewa rufaa kwenda hospitali ya mkoa Lumumba kwa ajili ya matibabu na baadaye kurejea tena hospitalini kwa ajili ya kuendelea na matibabu zaidi.
Nikiripoti kutoka mkoa mjini Magharibi, Siajabu Abdallah, habari za Mawio.
Na huko Dole, mpanda pikipiki amegongwa na gari. Shuhuda wetu Juma Ture anatupasha.
Kijana Yahaya Dhamiri Suleiman mwenye umri wa miaka 19 mkazi wa Kazole akiwa amepanda pikipiki yenye namba za usajili MT 266 DAQ juzi majira ya saa 3 za asubuhi eneo la Dole Maonesho aligongwa na gari ya abiria yenye namba za usajili Z346 AV kipande cha njia namba 611 Mwera kwa Nyanya na kuwahishwa hospitali ya wilaya Mbuzini kwa matibabu kufuatia majeraha aliyoyapata. Mmoja wa watu waliofika eneo la tukio baada ya ajali kutokea ameeleza kilichojiri.
Mwelekeo yule mwenye bodaboda anatoka njia ya Dole, yake ya kutokea shamba na njia ya Dole, na yule anatokea Dole anaenda zake kwa Nyanya.
Dr. Juma Khatoro Hamisi wa kitengo cha matibabu ya dharura hospitali ya wilaya Mbuzini ameeleza namna alivyompokea majeruhi huyo.
Siku ya tarehe 19 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 3 za asubuhi, katika kitengo chetu cha emergency tulipokea majeruhi Yahya Zamir ambaye aliletwa pale akiwa hajifahamu na amepata majeraha katika sehemu yake ya mdomo. Kwa hiyo alipatiwa matibabu ya dharura katika kitengo chetu cha emergency na baadaye kupelekwa katika hospitali ya Lumumba kwa ajili ya vipimo zaidi.
Nikiripoti habari za Mawio ni mimi Juma Ture.
Mkuu wa chuo cha afya, sayansi na teknolojia Victoria kilichosajiliwa na NACTE kwa namba za usajili REG mkwaju HAS mkwaju 277P anapenda kuwatangazia nafasi za masomo mkupuo wa Septemba kwa mwaka wa masomo 2025 2026 katika fani zifuatazo: Diploma in Clinical Medicine, yani stashahada ya afisa tabibu. Sifa za kujiunga ni alama D4 zikiwemo physics, chemistry na biology. Diploma in Pharmaceutical Sciences, yani stashahada ya ufamasia. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo chemistry na biology. Diploma in Primary Education Science and Art, yani ualimu wa ngazi ya msingi, Diploma in Early Childhood Education, yani stashahada ya ualimu wa maandalizi. Sifa za kujiunga ni ufaulu wa alama D4 kwa daraja la pili, yani Division 2, au cheti cha ualimu pamoja na ufaulu wa daraja la tatu. Pia waliohitimu kidato cha nne kwa ufaulu wa alama D2. Chuo kinatoa kozi zifuatazo: Laboratory Assistant, yani msaidizi wa maabara, Business Operation Assistant, yani BOA, Information Communication Technology ICT, pamoja na Civil Drafting, yani uchoraji wa ramani. Chuo kipo Bububu Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba zifuatazo: 0776 805783 au 0693 858494 au 0715 148641 na 0779 900529. Na kwa upande wa Pemba tunapatikana Machomane, jengo la Victoria. Vile vile tupigie kwa namba zifuatazo: 0714 105725 au 0777 718443 au tembelea website yetu www.vistis.ac.tz na kwa email info@vistis.ac.tz. Huduma za hostel zinapatikana, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu. Victoria Institute, after darkness comes light.
Discovery Enterprises Limited iliyopo Saateni Pinda Mgongo, karibu na kituo cha daladala za magari ya shamba, inawatangazia wananchi wote kwa jumla kuwa wanauza mabati kwa bei ya seli, mabati ya aina zote za rangi na kawaida kwa bei nafuu. Bati zao ni imara na zenye viwango vya hali ya juu. Bei zao ni sawa na bure. Zipo bati hadi za shilingi 12,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa nambari za simu 0777415741. Nyote mnakaribishwa. Discovery Enterprises Limited wapo Saateni. Asanteni.
Na hadi hapa ndio mwisho wa kipindi hiki cha habari za mawio. Shukran kwa wale wote waliotutumia habari hizi. Mimi Jamila Mtumwa na msimamizi wa kipindi hiki Aziza Hassan. Tukutakie asubuhi njema. Kwa heri.